Mtazamaji, kwingineko ni kwa serikali imechukua hatua kuimarisha huduma katika bandari ya Mombasa ili kuhimili ushindani katika uchukuzi wa baharini. Mwenyekiti wa kamati ya kiufundi ya utekelezaji miradi ya serikali, Dr. Karanja Kibicho, alisema bandari ya Mombasa inaendelea kutekeleza jukumu muhimu katika ustawishaji uchumi wa nchi hii na akatoa wito wa ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali za serikali na wadau wengine wa safari za majini.
Daktari Karanja Kibicho aliye pia katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa anaongoza kundi la makatibu 10 kwa ziara ya kukagua miradi ya serikali katika eneo la Pwani. Alisema ni muhimu kwa wadau wa bandari ya Mombasa kujitahidi kuhakikisha inavutia biashara zaidi na kuimarika kwa huduma zake za kushughulikia mizigo inayoagizwa humu nchini na kuuzwa nje.
We come to this place, we have our timelines, and all of us are in one room. If there is one institution that is making the chain break, then they are in the room and we are able to solve those problems. We are not here because the Port of Mombasa has any problem in the projects that are going on. In fact, they'll be delivered in a timely manner. We are not here, far from it. We are here because other than the projects that are ongoing, the brick and mortar, this port is a very important cog in turning the economic development of this country.
Alisisitiza haja ya kuhakikisha mizigo inashughulikiwa haraka ili kuimarisha ushindani.
And it's the implementation of the promises that we made during the last two visits that we've made here, accompanied even by the private sector who are served by this port, that we have come here today to check where are we, what is the state of play in terms of the promises given.
Serikali inapanua bandari hiyo kwa kujenga kituo cha pili cha kuhifadhi makasha kwa gharama ya shilingi bilioni 32. Kamati ya makatibu iliyochukua jukumu la kukagua miradi ya serikali imeelezea kuridhishwa na utekelezaji wa miradi ya mabilioni ya pesa katika bandari ya Mombasa, huku ikisema kwamba miradi hiyo itarahisisha upakuzi na usafirishaji wa mizigo katika bandari hiyo. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.